Habari mpenzi mtazamaji wa INK Media popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kazi yetu ni moja, kukufikisha habari popote pale ulipo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas ametoa wito wa wahariri wa vyombo vya habari kuibua mijadala ya kuelimisha ili kuisaidia jamii kuweza kupata ujumbe sahihi. Dr. Abbas ametoa wito huo leo Machi 29 ya mwaka 2022 jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa mafunzo wa hakimiliki kwa wahariri wa vyombo vya habari. Akiendelea kuzungumza katika mafunzo, katibu mkuu huyo alieleza kuwa tasnia ya hakimiliki inamgusa kila mtu na ubunifu na bado uelewa wa swala hili nchini bado ni mdogo. Hivyo amewasihi wahariri bao baada ya kupata mafunzo kushirikiana kwa karibu na COSOTA kutoa elimu hiyo. Naamini Tanzania ina mabunifu wengi na katika mafunzo haya mtajifunza nini kila kinalindwa katika ubunifu ama namna mirabaa inakusanywa na kugaiwa na vigezo vya kuweza kunufaika na mirabaa, alisema Dr. Abbas. Naye afisa mtendaji mkuu na msimamizi wa hakimiliki Doreen Anthony Sinare alieleza kuwa COSOTA imedhamiria kutoa elimu ya hakimiliki ili jamii kuelewa umuhimu wa kuheshimu kazi za ubunifu. Mafunzo hayo yameandaliwa na COSOTA kwa kushirikiana na MultiChoice Tanzania, ambapo ikizungumzia katika ufunguzi huo wa mafunzo hayo, mkuu wa idara ya uhusiano MultiChoice Tanzania Johnson Mshana alipongeza jitihada zinazofanywa na COSOTA katika kutoa elimu ya masuala ya hakimiliki, kwani bado wadau wengi hawana ufahamu katika suala hilo. Hii ni INK Media, nilikuwa na kujuza kile ambacho kilichotokea hii leo. Katibu mkuu kwenda kushiriki katika masuala ya wahariri, aliweza kufanya mkutano hii leo pamoja kushirikiana na COSOTA kuzungumza mambo mbalimbali. Dr. Abbas ameweka wazi kabisa kwamba wahariri wanatakiwa wawe jambo la kujiongeza, si haba kidogo. Kwa hiyo wahariri, kile ambacho alichokizungumza Dr. Abbas ndio kile ambacho kilichowezwa kuwekwa. Hii ni INK Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu ni moja ya kukufikishia habari popote pale ulipo. Tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ama tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia INK Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata habari moto moto na habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni News Area na hii ni INK Media.